Wangapi wanataka kuyajua hayo maeneo? Yaani hata kama umelala njaa, hata kama kuna mtu amekudhulumu mtaji wako, ukifika hayo maeneo huruhusiwi kufanya nini?
You're not allowed be Gloomy.
kuonyesha kisirani usoni. Unakumbuka Nicholas kwamba achana kisirani, si ndio? Those are two places I want you to know.
Hayo ndio maeneo mawili ninayotaka mjue.
The first place you're not supposed to be gloomy
Eneo la kwanza ambao huruhusiwi kununa
is in the house of God.
ni katika nyumba ya Bwana, katika uwepo wa mfalme wetu Yesu Kristo.
In the presence of the King, Jesus Christ. The second place
Eneo la pili
is in the place of the authorities, in front of authorities.
Ni mbele ya watu wenye mamlaka.
Rafiki yangu, naomba nikupe siri.
Let me just give you this secret.
Hata kama kuna kiongozi humpendi,
Even if there is a leader you don't love,
kama unataka kuwa salama mpaka kesho,
if you want to be safe and see tomorrow,
ukifika mbele yake wewe jifanye kutabasamu.
When you're before him, just smile.
Umeokoa na yaani ukaenda Ikulu, ukaenda umenunanuna, mbona watakupeka pembeni kukuhoji kwamba wewe ni nani na kukuomba kitambulisho cha uraia.
In the State House, don't be gloomy. You will be arrested.
You are supposed to be smiling in the house of God.
Lazima utabasamu katika nyumba ya Bwana
And in the presence of the king,
na mbele ya mfalme
you are supposed not to be gloomy.
Hautakiwi kununa.
But smiling increases the length of your years.
Lakini pia kutabasamu kunarefusha maisha yako.
You don't have to suffer from bone diseases and other circulative diseases in your body.
Hauwezi ukapata magonjwa ya mifupa na moyo katika mwili wako.
That's why
Ndio maana
don't allow your mouth
usiruhusu kinywa chako
to tell you problems in the morning.
Kukuambia matatizo asubuhi mapema tu.
Don't begin your day by problems.
Usianze siku yako kwa matatizo.
Please begin your day by good news.
Anza siku yako kwa kuitangazia habari njema.
Don't allow the friend of yours to call you in the morning and tell you problems.
Usimruhusu rafiki yako yeyote akupigia simu asubuhi akwambie shida zake.
Let all your friends know.
Marafiki zako wote wajue.
Unanisikia? Marafiki zako wote wajue wewe msemo wako kwamba asubuhi huruhusu simu za nini?
You don't allow trouble In the morning.
Za matatizo. At least mpaka saa 6.
Up to noon.
Kama kuna mtu anakudai akupigie saa 6:30.
A half past noon.
Si ndio? Hello? Yaani wakujue kwamba asubuhi ni wakati wako wa kujenga siku yako, sio wakati wa kushughulikia matatizo.
Morning is the time to build your day, not to deal with troubles, other people's problems.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Tuongezee worship team makofi, wanafanya kazi nzuri sana.
Let's give a worship team a better hand clap. They're doing a great, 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 incredible work.
I want us to go straight in the word of God.
Sasa ni mara moja katika neno la Mungu.
I want us to see, I'm picking from where we ended the other service when I was here.
Naanzia pale tulipoishia ibada ile nilipokuwa hapa.